Koome sasa ndiye kaimu inspekta mkuu wa polisi baada ya Hilary Mutyambai na mkuu wa idara ya upelelezi George Kinoti kujiuzulu kutoka katika nyadhifa zao. Rais William Ruto ametangaza kwamba katika baraza lake la mawaziri ametangaza leo kwamba amepokea barua za wawili hao na kukubali kujiuzulu kwao. Vile vile Ruto amesema kuwa wadhifa wake Kinoti sasa utashikiliwa na kaimu msimamizi Sydney Chazima. Alikuwa katika ikulu ya Nairobi wakati wa matangazo hayo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Japheth Koome sasa ndiye kaimu inspekta mkuu wa polisi. Hii ni baada ya tangazo la Rais William Ruto kwamba Hilary Mutyambai amejiuzulu.
I have accepted that Mr. Mutyambai will proceed on terminal leave on the 6 months that he still has of his contract.
Itakumbukwa kuwa hii ni mara ya pili baada ya msimu wa uchaguzi kwa inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai kutangaza kuwa anaenda katika muda wa mapumziko kwa sababu za kiafya. Na huku Wakenya wakijikuna vichwa kuhusu uamuzi wake Mutyambai, Rais William Ruto akapasua mbarika tena.
I have also received the resignation of the Director General of CID, Mr. Kinoti.
Maamuzi ya vigogo hawa wawili kutoka idara ya polisi yanaonekana kuchukuliwa baada ya msimu wa kampeni uliowaweka kwenye njia panda na mrengo wa Rais Ruto wa Kenya Kwanza. Mara kwa mara Ruto alimshambulia Mutyambai.
We have the most incompetent Inspector General of Police, I think, in the world. The most incompetent in the whole world.
Baada ya kuripotiwa kuwa hali yake ya kiafya ilikuwa imedorora siku chache tu baada ya kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi, Mutyambai katika barua alimteua naibu wake Noor Gabow kuongoza idara ya polisi kwa muda. Mutyambai alirejea ofisini na kuendelea kuhudumu hadi leo pale rais alipotangaza kuwa sababu za kiafya zitampeleka mapumzikoni kwa miezi 6. Kinoti naye pia hajakuwa mgeni wa makombora kutoka kwa Wanakenya Kwanza katika msimu wa kampeni.
Huyo bwana Kinoti awache hiyo ujinga yake anaendesha pale, kwa sababu anatukasirisha. Huyo bwana Kinoti tunataka tumwambie awachane na watu wa IEBC wafanye hii uchaguzi. Alipatiwa kazi ya kufanya criminal investigation. He has never done anything. Ile kesi yote anafanya kesi kwa magazeti.
Mara si haba, Kinoti alijipata katika kivumbi cha mvutano wa kisiasa, haswa pale alipowakamata wana Venezuela katika angatua ya JKIA, swala lililopelekea kuwepo kwa mvutano baina ya DCI na IEBC. Vile vile Wanakenya Kwanza walimshutumu kwa kujiingiza katika siasa na kudai idara yake inatumika kuwatisha maasidi wake Raila wa kisiasa.
You have failed and wait for August so that you can go home. Ama tunaelewana namna gani?
Kuhusu wadhifa wake Kinoti, rais hakusita kumpeleka nyumbani, kwani ameiagiza idara ya polisi kutangaza nafasi hiyo i wazi.
I have transmitted the same to the National Police Service to proceed with advertising that position.
Kwa muda sasa, Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wamekuwa wakisisitiza umuhimu wa idara za serikali na mawaziri kutojihusisha na shughuli za siasa. Na sasa baada ya kutangaza baraza lake la mawaziri,
Juhudi za kutimiza ahadi za kampeni zilizowekwa na Rais William Ruto sasa zi mikononi mwa mawaziri waliochaguliwa. Sydney Chazima, NTV katika Ikulu, Nairobi.
Naam, hapana shaka.